UNICEF wanaeleza kuwa utafiti wa SMART wa mwaka 2018 ulionyesha asilimia 32 ya watoto chini ya miaka 5 wamedumaa, ikiwa ni upungufu mkubwa kutoka asilimia 35 mwaka 2014. Mikoa iliyoathirika zaidi na udumavu unaozidi asilimia 40 ni Ruvuma kwa asilimia 41, Iringa kwa asilimia 47, Rukwa kwa asilimia 48, wakati Kigoma na Njombe ikiwa na asilimia 42 na 54 mtawalia.
Mtoto anakulaje?
Hali ya utapia mlo si nzuri kwa maana zote katika maisha ya mwanadamu. Brenda Maro ni mtaalamu wa lishe katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Anasema lishe bora ina nafasi kubwa katika makuzi ya mwanadamu kimwili na akili, na inapaswa kutiliwa mkazo tangu mimba inapotungwa.
Ubongo unatengenezwa na lishe bora, ubongo wake uimarike vizuri. Kuna kitu tunaita udumavu. Udumavu unatokea kwa sababu ya mapungufu ya kilishe yanayotokea kwenye hichi kipindi tunachosema siku 1000, tangu mimba kutungwa mpaka mtoto anapofika miaka 2.
Hata hivyo, bado ukosefu wa elimu katika jamii ni kisababishi kikubwa licha ya uwepo wa aina nyingi ya vyakula hapa Tanzania, kama anavyoeleza Dr. Esther Nkuba, kaimu mkurugenzi idara ya mafunzo na elimu ya lishe katika Taasisi ya Lishe ya Tanzania.
Tunapozungumzia uwepo wa chakula sehemu fulani, sio kweli kama kinaweza kikatatua lile tatizo kama hakijatumika inavyopaswa. Huyu mtu amezalisha kweli kila kitu anacho pale. Na Tanzania Mungu ametujalia tuna vyakula vya kila aina, lakini je, tuna vile vile vyakula sisi wenyewe au tunachukua kwenda kuuza? Na hata kama tukitaka kutumia, tunavitumiaje? Upishi wake tunapika sawa sawa, tunapika mpaka virutubishi vyote vinapotelea kwa kupikwa sana kwenye hewa au kwenye maji. Mtu mwingine anachukua mboga zake anakatakata, akishakatakata ndo anaziosha. Yale maji ya kijani yanayopotea yale yanapotea pamoja na virutubishi.
Asilimia 70 ya Watanzania wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo. Naibu kiongozi mkuu wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, Isobel Coleman, amesema Marekani imeweka nguvu kupunguza kiwango cha udumavu Tanzania kwa kuwekeza kwenye sekta za kilimo na afya. Ameeleza kuwa USAID imetoa dola milioni 6 kupitia kwa shirika la Gain Tanzania ili kuwekeza kwenye sekta ya mboga mboga na matunda.
So many farmers are now growing crops.
Wakulima wengi sasa wanalima mazao kwa ajili ya kuuza nje, huku hali ya lishe kwa wenyeji bado haijaboreshwa kabisa licha ya kipato kutokana na mazao kuongezeka. Hivyo basi, mkazo wa shirika la Gain ni kusaidia wakulima kulima vyakula bora kwa lishe na hivyo kuboresha lishe yao na kufurahia vyakula hivyo.
Pamoja na jitihada hizi, serikali ya Tanzania kupitia taasisi ya lishe imeongeza mkazo katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu lishe bora, lakini imeweka mpango wa kuwekeza kwenye afya za vijana mashuleni, kwa mujibu wa Dr. Esther Nkuba.
Huu ni mpango ambao unaangalia vijana wote walioko shuleni mpaka kuanzia miaka 5 hapo walioko shuleni wanakulaje, watumieje vyakula ambako mboga mboga na majani, mboga za majani zinatiliwa mkazo kwa ajili ya kupata yale madini chuma, lakini pia kuna mkazo wa kutumia vyakula aina mbalimbali kutoka katika makundi yale ya vyakula ili hawa vijana wawe na akili za kutosha, lakini pia waweze kuwa na afya bora kwa ajili ya kuchangia katika taifa na tuwe na vijana wenye tija.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa athari zitokanazo na udumavu haziwezi kurekebishwa, na hivyo kutaka jamii kuweka msisitizo katika masuala ya lishe, kwani ndiyo hasa yanatoa mustakabali wa maendeleo si tu ya jamii bali hata taifa kwa ujumla. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.